Vanessa mpenzi wangu, huko sehemu gani? Jioneshe basi hata siku moja nikuone. Nateseka kwa ajili yako, sina amani, sina furaha, nahangaika. Nionee hata huruma basi, hata japo siku moja nipate kukuona. Nilikuwa naomba basi hata ujioneshe mbele ya macho yangu, haya mateso yatoke kwangu. Nimekuja katika mti kuja kuomba kama mababu zetu walivyokuwa wakipata shida zao naenda kuomba mambo yao katika miti, na mimi pia nimekuja kutimiza malengo ya mababu. Mababu Wakulungwa, naomba mnisaidie nimpate Vanessa wangu, na hata kama ungekuwa ni Mungu ningekuabudu ili niishi na wewe tu Vanessa wangu.
Fikiri, inatosha. Sikia, naomba Fikiri, inuka twenzetu.
Samehe. Samehe. Mume wangu, nilikuwa naomba unisamehe kwa yote nilokosea, wewe pamoja na shemeji. Nilikuwa naomba unisamehe sana, mimi binadamu. Shemeji, nilikuwa naomba unisamehe sana shemeji. Kwani shemeji kimekuta nini? Vanessa,
Vanessa, shemeji, Vanessa unamjua? Nitampata wapi Vanessa wangu?
Kwani kafanyaje Vanessa?
Vanessa alinifanyia vitu vya ajabu sana, na pia nimefarijika sana na nikaona sio vyema kama hivi nilivyokuambia nikutoe tu sehemu chache, yani nikuache uendelee peke yako, hapana. Mimi ilikuwa ni lazima tu nikusaidie na pia kukuleta hadi hapa, na pia lazima nijue kabisa upo vipi, na nashukuru hadi sasa hivi upo vizuri.
Ni kweli, asante sana Fikiri. Ni watu wachache sana ambao wana moyo kama wa kwako, kwa sababu mimi ndugu zangu wako mbali, wako mkoani kule, lakini wewe umechukulia thamani, umenisaidia sana.
Ndio. Ndio.
Mimi nakushukuru sana, nashukuru sana Fikiri, nashukuru sana.
Mimi usikie huko kote, usikie huko. Kwa sababu gani? Mimi ndio nilikuwa nimeenda naumwa, lakini ulikuwa unaumwa zaidi. Kukusaidia mimi ilikuwa ni jukumu langu, eh. Na pia hadi sasa hivi nashukuru, hadi sasa hivi una nafuu. Na acha nikupeleke hadi nyumbani kwa sababu bado hujisikii vizuri. Twende kwanza ukapumzike. Lakini pia katika maisha,
Fikiri, hapa ndo nyumbani, karibu sana nyumbani, jisikie upo nyumbani, jisikie furaha na amani.
asante nimekaribia.
Lakini niache kusema kwamba nakushukuru sana kwa ajili ya msaada wako, maana ni wanaume wachache sana au ni watu wachache sana ambao wanaweza kumchangia mtu damu ambaye hawajuani. Kwa hiyo nakushukuru sana. Zaidi ya yote, sina mimi cha kukulipa, namuomba Mungu tu akubariki.
Hapana, Siseme huna cha kunilipa kwa sababu kukusaidia ni majukumu yangu, kwa sababu unajua kesho na mimi naweza nikapata matatizo, alafu na wewe pia ukaja ukanisaidia hivyo hivyo kama mimi nilivyokusaidia.
Da, nashukuru sana. Wewe ni kijana mmoja wa tofauti sana. Lakini pamoja na hayo kuna kitu natamani kukwambia. Sijui utanichukuliaje.
Amna, usio na wasiwasi, wewe ongea tu.
Sawa. Mimi ni mwanamke mwenye hisia. Naruhusiwa kupenda na naruhusiwa kuongea kitu ninachojisikia.
Ndio.
Kwa kweli umetokea kuteka moyo wangu sana, Fikiri. Sana. Yaani nakaa muda mfupi sana mrefu na kuwaza wewe na kufikiria wewe. Kwa siku hizi sichache. Please, nakupenda. Napenda wewe mume wangu wa ndoa.
Kwangu mimi naweza nikasema nimekubali. Tabasamu langu tu limemaanisha
Wow. Kwa umekubali kuwa na mimi.
nimekubali kuwa.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Nitakupenda sana. Karibu kwenye maisha yangu.
Asante, na mimi nimeingia.
Asante. Basi, karibu.